Amani na mabaraza ya usuluhishi. Katika hili, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeendesha mashauri ya madai 1102 na ya usuluhishi 117. Hivyo kufanya jumla ya mashauri yote yaliyoendeshwa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kuwa 1219. Aidha, mashauri ya madai yaliyomalizika hadi Januari 2022 na serikali kushinda 444 na ya usuluhishi 6, na hivyo kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 236.6. Narudia hapo, na hivyo kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 236.6. Jambo la pili, kuimarisha mifumo ya usimamizi wa mashauri na udhibiti ubora. Katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeimarisha mfumo wa kukusanya takwimu za mashauri, kufanya ufuatiliaji na mienendo ya mashauri na pia kupitia sheria zinazohusu mashauri ya madai na usuluhishi. Pia ofisi imeweza kuandaa miongozo ya kusimamia na kudhibiti viwango vya ubora vya mawakili katika uendeshaji wa mashauri. Vile vile ofisi imeweza kuandaa mkataba wa huduma kwa wateja ambao ni serikali na taasisi zake. Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali katika kipindi cha mwaka mmoja imeweza kuandaa na kupata mchoro makadirio ya gharama za ujenzi, yani BOQ, wa jengo la ofisi ya makao makuu Dodoma katika mji wa serikali Mtumba. Ofisi pia imeweza kupata kibali cha kupatiwa fedha kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, na kwa sasa ofisi inaendelea kukamilisha maelekezo ya Wizara ya Fedha ili tuweze kupatiwa fedha za ujenzi wa ofisi ya makao makuu serikali. Changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Moto ya kwanza ni upungufu wa watumishi, ambapo kuna upungufu wa watumishi 153 kwa mujibu wa ikama iliyopo ambayo ina jumla ya watumishi 312. Ikama yetu ni watumishi 312. Kwa hiyo tuna upungufu wa watumishi 153.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tupeleke watu wakasome ili wakirudi tujitegemee kwenye nyenzo zote za utaalamu. Na wizara inatoa himizo. Nitafurahi sana. Nimeona hapa degree watatu, masters sio ngapi, namba hii haitoshi. Tuwapandishe hawa waende wakapate uwezo mkubwa. Hata mngekuwa ni maprofesa watupu tutawatumia vizuri. Kwa sababu sisi tunachotaka ni matokeo ya kile ambacho tunakisimamia.